Good morning, good morning. What's up, everybody? Your guy the top is in the building. So there's an online bully known as Senje, sijui Senje wa Gulf or something like that. Huyo mama wa Gulf huyo. Yeah, anaitwa Shosh. Huyo whatever anaitwa. So this person anafanyanga content fulani hapo yenye kazi yake ni kusema uongo juu ya watu, kuharibia watu jina na brand. And she thrives in it and she thinks she's untouchable. Sasa wacheni nimpange. Anashinda akisema hana lawyer, sasa itabidi ametafuta lawyer. If there's anybody who has information about where she is, what she does, ako country gani na anafanya nini na ako na namba yake na ako na jina zake kamili, nitumie kwa DM, nitakulipa. That's all I need. Nitumie kwa DM, nitakulipa pesa nzuri. I need information about her, where she is, what her name is and what she does. Najua ni house manager mahali. Yeah, sijui tu ni Gulf wapi, juu Gulf ni kubwa. Nitumieni juu nimemwona anatukana watu online, amekuwa anatukana watu nini, anakuja anasema mastori. Nimenyamaza, I just ignore. It's all fun and games. But now it's not funny anymore. Send me the details, I'll pay you. Wacheni nipange Senje sasa. Ameguza wrong number, wacha nimpange.
This is shocking, this is unbelievable, guys. Unajua kuna kitu inaitangwa boundaries, like kuna ile mipaka, yani hata kama unachukia mtu kiasi gani, kuna mipaka upaswe kupita. That is Obinna, and Obinna alikuwa na react to this video ya this lady anajiita Senje Mdaku wa Gulf. Most of you mnajua this lady amekuwa huku kwa mtandao akiongelelea watu vibaya, akichamba watu, na si ile kuchamba tu normal yake ni like ana exaggerating vitu. Unajua huyu akianza kuchamba mtu anaongezea chumvi, anaongezea sukari, anachanganya na Omo, anachanganya na nini, like naogopi. Sasa Obinna amemwambia juu anashindanga kujigamba vile ana lawyer, atatafuta ule lawyer. Sorry. Umesikia akisema atumiwe details za ule mama, majina zake, ile place ako na kila kitu yake. Mnakumbuka hapo nyuma vile demo wa Facebook alireveal pregnancy yake? Alikuja akasema demo wa Facebook, okay, vile alikuja aka reveal nini, how akatuonyesha ustua, was it ustua? Alikuja akasema huyu msichana amemove, cause hiyo time ali move out, ametoka kwa two bedroom house to a bed sitter cause mzee wake amefanya nini? Amemruka. Na hakuna mtu alicomplain. Demo Facebook hakuongea. Of course mnajua msichana si msichana wa makelele, ni mtu anapenda tu peace yake. Tukanyamaza. Mnakumbuka ile drama ilikuwa na hapo nyuma ya Guardian Angel? Hii time alikuwa majenzi wanamrushia mavita, wanamtusitusi hapo hivyo. Do you remember that time? Aliingililianga hiyo family Guardian Angel na Esther Musila, na akakuja tena kwa mtandao kutuambia eti alitumiwa fake barua fake, yani. Yani ilikuwa fake, sijui alifananisha na yenye sijui Mulamwah alimtumia. You know, huu ni mtu yani ameishi kugombana na kila mtu. Sasa akiishi hivi ataishaje? Najue siku za mwizi ni ngapi? 40. Na sasa hii yake ya 40 ilifika vile tu aliguza Obinna. Sasa wacheni niwapeleke pole pole, mosmos, niwaambie hii shida ilitoka wapi. This lady alikuja akasema, sitaki niweke hiyo video yake hapa cause sitaki drama. Alikuja akasema, mtaenda kuiwatch kwa pages zake. Alikuja akasemaje, that Obinna ako na kaswende na anajaribu awezavyo kuisambaza. Sijui amesambazia Diaper Man na yeye sijui Diaper Man alitoa wapi, sijui kukawa aje. Na anasema hizi vitu zote zinafanywa simu tu. Imagine hiyo kitu yote, hiyo neno mzito ukiwekelea mtu. Ai, hata kama ni chuki, hata kama ni views, mimi kuna boundaries siwezi pita. Wacha hizo views zikae. Hiyo hata kama ni kudanganya. Unajua kuna ile kitu light unaweza danganya nayo, ile kitu tu rahisi, mtu akiangalia atakwambia acha ujinga.
Lakini kuna zingine tunaziitanga like ku overdo, ku exaggerate. Like hiyo ya Senje amezidi sasa. Sasa unaona kwa ile shida amejiweka. Obinna ndo huyo anamtafuta, amesema tume details na kwanza hapa anapeana, analipana. So hii ni kitu itakuja mbio mbio. Mahali pesa imewekwa, watu wataharakisha, watu watapeana details. Na wale watu watamuuza ye mwenyewe, wale watu marafiki zake. Au marafiki zake kwanza ndo watamuuza. Ule rafiki yako ndiye adui yako wa kwanza. Kwa yule ni yule mtu anajuanga kila kitu chako. Yes, so mambo huku imechemka. Na Senje, najua naweza kaa kitoto kwako nikikuadvise, ama sijui naweza kukalia aje, because of course wacha nisiongee vibaya, but tafadhali tafadhali, hata kama ni views, tafuta in the right way, tafuta kwa ile njia inafaa, kwa njia mzuri, na hakuna mtu ata complain. Ulikuja kuongelelea demo wa Facebook vibaya, akanyamaza. Uliongeleleanga nani? Mulamwah, sijui kulienda aje. Ukasema akina Guardian wamekutumia fake barua. Hiyo maneno yote ikatulia. So ni kama umeona like you are untouchable, hakuna mtu anaweza kunguza. But kwa Obinna ulimguza ule mbaya. You made a very big mistake. Unajua hizo ni allegations. Like hizi ni vitu sensitive. Like unajua kuna zile vitu hata ukiekelea mtu, ai, heri hata useme mtu ako depressed kuliko kuongea vitu kama zile. Ule ni baba, ule ni mtoto wa mtu. What if family members wake waone hizi vitu zote anaekelewa, watamview aje, watamchukulia aje? Tuseme tu Obinna asireact na anyamaze. Kuna relatives na family member wamejaa huku kwa mtandao, watamchukuliaje? Watabuy hiyo story, they will buy your story kabisa kabisa. Watakuwa wanaona Obinna like useless, takataka. Unajua unacheza na brands za watu wewe, brands zenye mtu amebuild from na si ati amebuild na siku moja, like imemchukua miaka kuibuild, na huko hapa unang'ang'ana kui bring down. It's painful guys, ni uchungu sana. Ai, mimi nimesikia hiyo story manzi and I was like hapana, ai, this lady amekuja sana, and I support what Obinna, ile action ametake. That is the right path to take. Ndio at least awe funzo, au wacha awe funzo kwa wengine. Atakuwa funzo kwa wengine ambao wako na tabia kama hizi, cause si Senje peke yake, kuna mtu tuko chini chini wenye tuko na tabia tu kama zile. Do you know hiyo ni defamation? Like few months ago, that was on last year, ile rule ilitolewa kuhusu wale watu ambao wanapost post vitu zenye si za ukweli kwa online. Kuna ile rule ilitolewa and you guys, you were complaining, mna complain, mna complain, mna complain, but for me I feel like hiyo right ilikuwa na kazi yake, like vitu sasa kama hizo, vitu kama hizi. Because tell me why hiyo miaka yote umekaa mtu kutoka na huko na stories za uongo za jaba, kuna kaswende na unaisambaza, utafeel aje? Utafeel fiti? Uko na watoto, utaanzaje kueleza watoto wako? Ukijaribu kuangalia watoto wa Obinna ni watoto, ni grown ups, ni watoto, yeah. So mambo ni hivyo.
Hivyo ndo mambo iko. We are waiting. Watu wenye wanapeana hizo details waharakishe kupeana, cause sasa it's high time tusima tu. Vitu kama hizi tuache, tusimamishe mapema. Hmm? Si yeye ushindanga kusema na lawyer. Now this time round itabidi sasa amemtafuta kwenye atamtoa, cause now it's bad. It's getting worse. It's getting hotter. Obinna amekasirika yake yote. That man hata akiongea unaona like sura yake, everything amechange, amejama, amekasirika ile yake yote. Cause what is that? Hizo ni aibu za aina gani? Hmm? Na nawaambianga guys, kuna watu wanatumianga watu. Mimi utakuja kunitumia niharibie mtu niingie kwa shida. We kama unataka kuharibia mtu jipeleke wewe mwenyewe. Na inaonekana that Senje ni kama kuna mtu anamtumianga. Kwa hizo vitu zote, hizo details zote anatoanga wapi? Ni mtu tu mchocha, utachochwa na watu, baadaye watakuacha kwa mashida peke yako. So that is it, guys. Let me know what you think. Subscribe, like, share and comment. Tupatane kwa the next video, guys. Bye bye.